Clemence Mtenga ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamesoma katika chuo hiki cha Sokoine cha kilimo hapa Morogoro, na alianza masomo yake ya shahada ya kilimo cha mboga mboga mwaka 2020 na amehitimu mwaka huu, na ni miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa wanatarajiwa kutunukiwa shahada ya kilimo cha mboga mboga na matunda katika mahafali ya 42 ambayo yanatarajiwa kufanyika Novemba 23 mwaka huu.
Kwa bahati mbaya ama nzuri, alifanikiwa kupata hiyo nafasi ya kwenda kujifunza Israeli, yale mafunzo kwa vitendo. Baada ya kuhitimu huku chuoni, unakuta muda mwingi wanatumia darasani, kidogo wanatumia pia kufanya kwa vitendo. Lakini pia alipata nafasi ya kwenda kufanya kwa vitendo zaidi huko, sababu kuna teknolojia mbalimbali ambazo ziko juu zaidi kulinganisha na huku Afrika. Kwa alipata hiyo nafasi. Na kama binadamu mwingine tumepokea kwa masikitiko, sababu kwamba alikuwa mwanafunzi wetu, mtu mchapakazi, kwa sababu aliweza kumaliza kwa muda unaopaswa kumaliza. Alifaulu masomo yake yote na kufaulu kumaliza ndani ya miaka 3.
Wakati haya yakiendelea kule mkoani Kilimanjaro, tayari taratibu za kupokea mwili wa marehemu zinaendelea.
Kuja nyumbani akakaa mahali pa wiki 2, ndio akaniambia tumeitwa Morogoro ili kusudi tukaungane na wenzetu kule tuweze kwenda Dar es Salaam tukaanze safari. Basi nikaagana naye nikamwambia aende, basi aende kwa amani. Basi akapanda gari hapa asubuhi asubuhi akaanza safari. Kufika Dar es Salaam kule, kufika Morogoro tukawa tunawasiliana, mpaka Dar es Salaam tukawa tunawasiliana, mpaka siku ile anaondoka Dar es Salaam akaniambia, baba, sasa mimi naenda kupanda ndege. Ndio simu ya mwisho pale alizima, ikawa simpati. Sasa akawa baada ya hapo akawa alinipigia kwa simu ya kule Israel.
Clemence Mtenga ni miongoni mwa Watanzania wawili ambao waliripotiwa kuto kujulikana walipo, na sasa taratibu za kumtafuta Mtanzania mwingine Joshua Mollel bado zinaendelea. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.